Yesu Kristo atukuzwe. Sawa jamani, tunaendelea sasa na sura ya 5, mlango wa 5 wa kitabu cha Warumi. Wiki iliyopita tulifungia katika mlango wa 4. Na kitabu cha Warumi tukirudi nyuma kidogo ili kusudi tupate picha. Unajua Mungu anataka tuelewe. Ukisoma, wewe tuende nyuma kidogo. Ukisoma katika Mathayo 13:20, Biblia inasema mtu akisikia neno la Mungu na asielewe nalo, huja yule mwovu na kulinyakua. Ndio sababu tunatakiwa tuelewe Mungu ana makusudi gani katika maisha yetu. Kwa kusikia na kuelewa neno la Mungu. Kwa hiyo katika kitabu hiki ni kitabu kinachofundisha wokovu. Na msingi wa kitabu hiki ni kwamba tunaokolewa si kwa matendo yetu mazuri, bali kwa kuliamini jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Tulishaona kwamba ukisoma katika Warumi hii mlango ule wa 10 mstari wa 9 anasema yeyote atakayeliamini jina la Yesu, anasema ukiliamini jina la Yesu Kristo na kwa ukiamini jina la Yesu Kristo moyoni mwako, anasema ukilikiri jina la Yesu Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka. Hiyo ni kwenye Warumi. Lakini pia tulishaona, turudi nyuma kidogo. Tusome kwenye Warumi 3 mlango wa Warumi mlango wa 3 mstari wa 20 anasema hivi. Warumi 3:20. Tunaenda mbele tunarudi nyuma ili kusudi tuelewe tunachokifanya. Hatuji hapa kupoteza muda. Msikilizaji wetu ambaye atakuwa anasikiliza labda kwenye mtandao, hatakuwa anasikiliza bure, atakuwa anataka kujifunza vile vile. Mlango wa 3 Warumi mstari wa 20 anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Matendo ya sheria ni matendo mazuri, usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usifanye nini, na maneno yote ya matendo ya mwilini mazuri. Anasema hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Hayupo. Na tulishaona katika sura hiyo hiyo ya 3 ukisoma mstari ule wa 12 anasema hivi, sura ya 3 Warumi mstari wa 12 anasema wote wamepotoka, wameoza wote, pia hakuna mtenda mema raha hata mmoja. Hata mmoja. Kuna mtu anaweza kaenda mbinguni kwa matendo mazuri? Kwa mistari hii, kwa sura hii tu peke yake. Yupo. Lakini watu wengi wanataka kwenda mbinguni kwa matendo mazuri. Wanataka sijui, nataka nitoe vitu vyangu nimpe fulani maskini nifanye nini? Biblia inasema hakuna matendo unaweza kutenda ukaenda mbinguni. Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo tuwe tunaelewa na tutumie nafasi hii kuelewa na kuwaelewesha wengine. Biblia inasema katika Luka mwishoni pale kwenye Luka 22 pale. Petro anasema, Yesu anamwambia Petro, anasema Petro, nimekuombea wewe ili kusudi ukiongoka uwaimarishe na ndugu zako. Na sisi tukielewa tueleweshe na wengine, tupeleke injili watu waelewe, wasikie, wapone. Na tulishasema. Sasa unaweza kusema kwamba okay, sasa matendo mazuri ya sheria, kuishika sheria kama hakutuokoi kuna faida gani? Anaanza katika tuende mbele kabla tuenda kwenye sura ya 5 yenyewe. Tusome sura ya 3 tulipofungia kwenye sura ya 3 pale mstari ule wa 31 alisema hivi, ili kusudi ieleweke kwamba sasa hatujakataa matendo ya sheria na Mungu anatutaka tufanye matendo ya sheria ila sio kwa kwenda mbinguni, ili kusudi tuwe na amani. Tutakuja kuona kwamba ni sehemu ya amani. Mstari wa 31 anasema basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Kwa sababu tunaamini kwa kumwamini Yesu Kristo ndo tunaokolewa. Je, tunaibatilisha sheria, sheria inakuwa batili? Tulishasema kwamba kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Kwamba hapana, badala yake tunaitii sheria na kuithibitisha. Na Mungu anasema lazima tutende matendo mazuri ya sheria, lakini sio kwa ajili ya kwenda mbinguni. Hatuhesabiwa haki. Kwa lugha nyingine hatafikisha 100 kwa 100. Na Mungu anataka, anasema hakuna kitu kidhaifu kitakachopenya kwenda mbinguni. Hata ukipungukiwa 0.05 sijui ngapi asilimia ya matendo, anasema hicho hakiingii.
Lakini kinachotuingiza ni 100% ya utakatifu wa Yesu Kristo. Anasema yeye alijaribiwa kama sisi lakini hakutenda dhambi. Kwa hiyo na sisi anatuvika kule. Anasema heri mtu yule asiyehesabiwa dhambi zake. Hahesabiwi dhambi. Anakuwa amezitenda ndiyo, lakini hazihesabiwi kwa sababu amejiungamanisha na mwenye haki ambayo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo atukuzwe. Unaweza kusema kwa hiyo watu wengine pia hasa makanisa ya kirokole lazima tuyaseme. Baada ya kugundua kwamba nayo hawamwamini Yesu 100% wanamwamini pamoja na vitu vingine na matendo yao, lakini bado wanataka sasa kusema kwamba na matendo yale wanaweza kuyafanya mazuri wanachukulia kama yanapeleka mbinguni. Yale wasioyaweza wanayakataa kwamba sio muhimu. Lakini Biblia inasema, hem tuende mbele kidogo. Tuseme katika Warumi 6:1 pale. Warumi 6:1 Biblia inasema hivi. Anasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi. Kwa sababu tumegundua kwamba tunaokolewa kwa nini? Kwa imani ya Yesu Kristo peke yake bila matendo hata moja. Sasa je, basi tuna uhuru wa kutenda dhambi? Kwa sababu tukitenda madhambi basi neema inakuwa nyingi na hakuna kosa. Mwandishi anasema, neno la Mungu linasema, mstari wa pili anasema hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Wewe uko unakombolewa na mimi tunakombolewa katika dhambi na Yesu Kristo huyo huyo. Sasa tutaanzaje tena kuirudia hata kama haitunyimi kwenda mbinguni? Anasema tutakuwa sasa ni kama sehemu nyingine anasema ni kama nguruwe anaporudia matapishi yake. Nguruwe anatapika, alafu akishatapika na yala tena. Anasema katika kitabu cha Mithali. Yesu Kristo atukuzwe. Mtu ambaye umeoshwa dhambi, umehesabiwa haki bure. Halafu tena unaamua kuirudi kwenye dhambi, ni kama anasema ni kama nguruwe anarudi katika matope akishaoshwa. Kuna watu wanaoshaka nguruwe zao, alafu zikishamaliza pale pale zinarudi kwenye matope pale. Okay, twende mbele kidogo kwenye Warumi 6. Hii sura tutaikuta wiki ijayo. Warumi 6 tumeona moja pale. 15 anasema hivi. Warumi 6:15 mbele kidogo anasema hivi. Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Baada anatumia neno la kukataa lenye nguvu anasema hasha. Anasema tufanye dhambi kwa sababu hatuna sheria, hatuko chini ya sheria. Sehemu nyingine anasema hapana. Hapo ndipo tunapoithibitisha sheria hasa. Amina. Kwa hiyo tulikuwa tunajenga msingi wa somo la leo na kwa hiyo tuko kwenye sura ya 5 leo. Mlango wa 5 tunasema. Mlango wa kwanza katika kukumbuka tunakumbuka kwamba kwanza ndo kuna ule mstari maarufu sana. Mlango wa kwanza Warumi 16 anasema sionei haya injili. Tunakumbuka. Lakini sionei haya injili kwa sababu ni uwezo wa Mungu tendao kuleta wokovu. Sionei haya msalaba. Lakini kwenye Warumi hapo hapo ndipo sura nzima ya mlango wa kwanza ule mlango wote wa kwanza sura ya kwanza yote inatukumbusha kwamba hakuna mtu atakayefika mbele ya Mungu akawa na udhuru kwamba kwamba labda anyway sikujua labda dhambi sikuwa inaijua sikupata. Anasema hapana, hakutakuwa na udhuru. Mstari ule wa tunarudi mlango wa kwanza ule. Mstari ule wa 20 anasema hivi mwishoni pale. Sitausoma wote. Anasema uweza wake wa milele na uungu wake hata wasiwe na udhuru. Yaani hakuna kisingizio. Ndipo anakosema kwenye mlango wa kwanza. Na mlango wa kwanza unaongelea watu wote ambao hawajawahi kujihusisha na kusikia neno la Mungu. Yaani linahubiriwa lakini hawataki kusikia. Ndipo inaenda inaonyesha matendo yao mabaya na nini, uovu, uchafu, ushoga na matendo hasa anafika mwishoni anaongelea ushoga zaidi. Na anasema ni watu waliokataliwa. Na mtu hawezi kaingia kwenye ushoga akaokoka tena. Haipo. Biblia iko wapi? Sura ya pili, kwa hiyo yuko anauhukumu ulimwengu, anasema nuru imekuja duniani watu hawataki kuisikia ile nuru. Kwa hiyo hawatakuwa na udhuru kwa sababu Yesu anasema nilikuja nilijidhihirisha kwa namna tofauti, kwa jinsi tofauti, lakini waliokataa walikataa kwa makusudi, hawatakuwa na udhuru. Yesu Kristo atukuzwe. Warumi mlango wa kwanza. Warumi mlango wa pili Anaongea na watu wenye sheria, wenye neno la Mungu. Na anauliza anasema, je, Wayahudi wana faida gani? Akiongelea mimi na wewe pia. Watu ambao tumeisikia sauti ya Mungu. Je, tuna faida gani yoyote iwapo kwa mfano tutayajua maneno ya Mungu na kuzishika sheria nini lakini tukamkataa Yesu? Anasema hao nao watahukumiwa vile vile. Wameshika sheria, wamefanya nini? Kama wale Mafarisayo tunaona ambao wako mpaka leo. Watu wanaishi kwa matendo ya sheria. Wanakuambia tuna Kwaresima. Watu wote tunatakiwa tufunge. Sisi tuna mwezi mtukufu. Watu wote tufunge. Anasema hao wote wanaongea kwenye kundi hili la sura ya pili. Wanataka kumtumia Mungu lakini si wanavyotaka alivyo wahubiri wafundisha. Sura ya tatu ndiyo sura nzito sasa. Niseme ukweli sababu mara nyingi unaona tutakuwa tunairudia sura ya tatu. Na unapopeleka injili ya wokovu kwa watu lazima huwezi ukaikosa sura ya tatu. Kwa sababu kuna mistari mingi. Ndio tumetoka kuona mstari wa 20 unaosema kwa sababu hakuna mwenye haki, mwenye mwili, binadamu kwa lugha nyingine ndio mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Hayupo. Lakini pia tumeona kwamba wote wameoza, wametenda dhambi, wamepotoka, hakuna mtafutaye Mungu, hakuna mwenye kutenda mema la hata mmoja. Anasema wote bila Yesu wanaondoka na matendo yao. Yesu Kristo atukuzwe. Sasa anaenda mbele, anatuonyesha kwenye sura ya tatu, ndipo anaongelea kwa mfano mstari wa 23 ni maarufu pia unaosema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa. Hakuna mwenye haki hata mwenye ni nyungu. Kwa hiyo sura ya tatu inatuambia jinsi kwamba uwe na neno la Mungu, uwe unashika sheria, uwe ushiki sheria. Sura ya kwanza uwe ulishasikia habari za Yesu au hujasikia, vyote anasema wote wanahukumiwa kwa pamoja. Sura ya 4 ndio tuliona habari za Ibrahimu kama mfano. Ndipo aliposema sura ya 4 inaanza anasema basi tusemeje juu ya Ibrahimu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Anasema iwapo Ibrahimu alihesabiwa haki sio kwa matendo ya sheria ya mwilini ni sawa, lakini sio mbele za Mungu. Kwamba na Ibrahimu mwenyewe pamoja na kuwa tayari kumtoa mwanae, pamoja na kufanya mambo makubwa kama anasema kitu kilicho Ibrahimu alimwamini Mungu. Mstari wa 3 anasema hivi, sura ya 4 ile. Anasema kwa maandiko anasemaje? Maandiko anasema. Na ndio tuliona kwamba lazima tukitaka kujua kweli tujiulize swali, maandiko anasemaje? Ndio mstari wa 3 sura ya 4. Anasema hivi, maana maandiko yasemaje? Maana hapa katikati kulikuwa kuna kama doubt. Je, Ibrahimu alimwamini Mungu au alihesabiwa haki kwa sababu ya matendo yake mazuri, kwa sababu alikuwa na matendo mazuri? Yaani kipi hasa? Anasema twende kwenye maandiko. Mstari wa 3 unasema hivi, maana maandiko yasemaje? Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa mwenye haki. Na huku nyuma anataka kusema kwamba iwapo Ibrahimu matendo yake yanaweza kumpa kujisifu na kujihesabia haki, lakini atavifanya mbele ya wanadamu, sio mbele ya Mungu. Of course, mbele ya wanadamu mtu mmoja anaweza kama mwenye haki zaidi ya mwingine, lakini mbele ya Mungu wote ni wachafu. Mbele ya wanadamu sisi tuliokusanyika hapa ni wenye haki kuliko makahaba wa pale Kinondoni. Lakini mbele za Mungu ikija hukumu ya kesi wote tunaungua moto. Lakini kwa sababu tumeamini Yesu Kristo, kwa sababu tumehesabiwa haki kwa jina la Yesu Kristo na kuliamini kwa moyoni na kukiri kwa kinywa, basi tunashinda kesi. Sasa inatupeleka kwenye sura ya 5. Anasema hivi, Yesu Kristo atukuzwe. Anasema basi tukisha kuhesabiwa haki, mstari wa kwanza, itokayo katika imani. Anasema tunahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo na Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu huwezi kumwamini Yesu kumwamini Mungu Baba. Lakini vile vile huwezi ukawa na Baba ukawa huna Yesu. Kuna baadhi ya sehemu wanasema sisi tunaamini Mungu wetu bwana. Mungu wetu mmoja wa dunia hii. Lakini hatumwamini Yesu. Anasema haiwezekani. Asiye na baba hana mwana. Amini, asiye na mwana hana baba. Vile vile ni upande wa pili vile. Maana ile. Kwa inasema tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani na tuwe na amani. Hapa katumia katafsiri Kiswahili kimakosa. Naomba tuende katika King James. Tuende katika King James. Mlango wa nitautafsiri, nitausoma kwa King James alafu nitautafsiri maana yake.
Ni pale pale. Of course ukiwa unasoma Biblia ya Kiswahili makosa yaliyomo mengi ni ya makusudi, kwa sababu tutakuja kueleza lengo la Biblia hizi za Kiswahili. Na tulisha kusema huko nyuma, labda kwa faida ya msikilizaji ambaye labda hajawahi kusikia hizi habari, tulishasema kwamba Biblia ya Kiswahili ina makosa mengi sana ya msingi. Yaani ukisoma Biblia ya Kiswahili utabaki umegawanyika katikati. Na utahisi Mungu anasema uongo sehemu nyingine, sehemu nyingine anasema ukweli, na utamwona ni mwanadamu kama mimi na wewe. Hapana. Ni kwa sababu imechakachuliwa. Na tulishasema kwamba je, tuache kuisoma? Hapana. Hatuna Biblia nyingine, watu wote hatuwezi kujua Kiingereza. Na sio kila Kiingereza. Biblia kwa mfano ya Kiingereza ya NIV, New International Version, ina makosa mengi ya makusudi, imechakachuliwa zaidi kuliko Biblia ya Kiswahili ya SUV, Standard Union Version, ya chama cha Biblia Tanzania cha Dodoma na chama cha Biblia cha Afrika Mashariki cha Nairobi, Kenya. Lakini sasa ndio sababu tunarudi tunapohubiri tunakuwa na King James. Hii King James haijawahi kupitia kwenye mikono yoyote ile michafu. Biblia inasema nitalitunza neno langu kizazi hata kizazi. Duniani Mungu atakuwa na wateule wake muda wote na wachafu wengi. Vile vile kutakuwa na maneno mengi yaliyochafuliwa na Biblia nyingi zilizokoseshwa, lakini atakuwa na Biblia moja ya kweli, King James. Yesu Kristo atukuzwe. Basi twende katika tusome katika Warumi 5. Tuanze ikusudi hatutasahisha kila kitu kwenye Warumi 5. Tunasahisha angalau mstari wa kwanza. Lakini mengine ambayo nitayaeleza kwa sababu nimefanya juhudi ya kuyasoma na kuelewa, tuyachukulie hivyo ndivyo yalivyo. Na yamkini kuna makosa nitasema, lakini asilimia labda 99.5 nitakuwa nasema kweli. So ni mwanadamu. Usiende katika kanisa unakuta kweli ni asilimia 20, mbwembwe ni asilimia 60, uongo ni mbwembwe ni asilimia 50, uongo asilimia 30, 100 kwa 100. Hapana. Nenda katafute sehemu ambapo unasikia ukweli asilimia 99.9. Ndio tuko hapo. Yesu Kristo atukuzwe. Warumi 5 utasema sasa amejitapa. Hapana, sijajitapa. Nimesoma neno la Mungu. Ninasoma sura kwa sura ambayo haisomi na kanisa lolote Tanzania. Ndicho tunachosikia hapa. Ndicho kilichotuleta hapa. Hongereni sana. Na mimi nipe hongera. Kwa sababu tunasikia kweli ya Mungu. Tusome katika anasema katika Warumi 5 kwa King James anasema therefore being justified by faith. Hivyo kwa jinsi hiyo tukiwa tumehesabiwa haki kwa njia ya imani, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Yeye anasema na tuwe na amani. Yaani ni kama unaambiwa fanya kitu fulani. Lakini hapana, anasema we have peace. We have peace with God. Anasema tukisha hesabiwa haki kwa njia ya imani, hasemi kwamba na tuwe na amani. Anasema tuna amani tayari. Kwa sababu tumeshahesabiwa haki. Kuna maana ya tofauti hapo. Unajua watu wengi mtu anaweza kukwambia maneno usielewe kwa sababu tu ya jinsi alivyotamka. Hapa yamekosewa. Sijui ni kwa makusudi au ni kwa, lakini kwa msomaji haelewi. Au anaelewa ambavyo Mungu hakumaanisha. Na hii inaeleweka, ina maana. Sasa tuna amani. Hem, turudi nyuma tusome katika tuende katika Yohana. Hii amani ni rahisi kusema dunia inasema amani, hapana. Tunaangalia maana ya amani na Mungu wetu ni nini. Tusome katika Yohana ule mlango wa 3. Yohana, kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa mwisho kabisa, mstari wa 36, Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi. Yohana mlango wa 3, Yohana sura ya 3 mstari wa 36, Biblia inasema hivi. Hivi watoto mnapokuja bila Biblia, nikosa ni nini? Kama wewe. Pale nyumbani kuna Biblia ngapi? Nenda kalete Biblia. Kimbia. Yohana 3:16. Yohana 3:36 samahani. Yohana 3:36 Biblia inasema hivi, amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Kwa hiyo tunaona kwamba habari ni ile ile, ni kumwamini na kupata uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima. Yaani huyo hana matumaini yoyote. Anasema bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Mtu ambaye hamwamini Yesu Kristo anasema ghadhabu ya Mungu inafanya nini? Inamkalia. Ndiyo sababu kwa hiyo kama mtu ukishamwamini Yesu Kristo ndio unakuwa na amani na Mungu kwa sababu hana hasira na hana ghadhabu ya Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ile ya actually ya 6 na ya 7 na kuendelea mpaka mwisho, kuna maneno machache tu yanayoonyesha ghadhabu za Mungu. Mungu analeta vitu, analeta moto, analeta jua, analeta nyota zinaunguza watu, analeta na jehanamu, analeta na ziwa la moto. Ndiyo analeta hukumu ya milele katika sura ya 21. Kwa hiyo ndiyo amani tunayoipata kwa sababu hatuna ghadhabu ya Mungu, tumemwamini Yesu Kristo. Sio kwa matendo yetu mazuri. Kwa sababu tukishamwamini Yesu Kristo bado tutenda dhambi vile vile. Na nyingine unasema nitazitubu. Hata hivyo tuseme ukweli ni uongo. Huwezi ukawa unatubu dhambi ile ile ukiwa na miaka 10, 20, 30, 40, 50 mpaka 100 ukaniambia kwamba hiyo ni toba ya kweli. Hapana. Huyo Mungu atakuwa unamchezea. Lakini ukiishi kwa kutegemea kutubu, kwanza kuna dhambi hutazitubu, huzijui. Kwa hiyo utaenda bado utahukumiwa na mimi nitahukumiwa kama nikiwa hivyo. Lakini tunapofunikwa kwa kuliamini jina Yesu Kristo, tunafutiwa dhambi zote. Ndio sababu anasema katika kitabu tena katika Waebrania ni sehemu nyingi lakini tusome katika Waebrania 8:12 Biblia inasema hivi. Waebrania 8:12 Biblia inasema hivi. Waebrania mlango wa 8 mstari wa 12, mstari tushauona kabla. Okay, mstari wa samani wa 8:12, yes. 8:12 anasema hivi. Anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Tuende katika Zaburi ya 103. Zaburi ya 103. Nitaangalia vizuri, inawezekana ni 101 lakini tuangalie vizuri. Zaburi, tuende katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ni kitabu kilichoko katikati kabisa ya Biblia. Kwa hiyo ukitaka kukipata tu unafungua Biblia yako katikati unafikia kwenye Zaburi. Zaburi 103 mstari wa 12 Biblia inasema hivi. Anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi ndivyo ulivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Anasema nitazisahau na yani dhambi zetu umeziweka mbali nasi kwa kumwamini Yesu Kristo. Sio kwa matendo mazuri. Matendo mazuri tunaenda kuzitenda dhambi. Yesu Kristo atukuzwe. Twende katika, turudi sasa tulipokuwa katika Warumi 5. Kwa hiyo Warumi 5 iko inaendelea kutuonyesha sasa. Kwa hiyo tumeona Warumi 1 ilikuwa inaonyesha jinsi dunia isivyokuwa na udhuru wote wenye mwili. Isivyokuwa na udhuru mbele za Mungu itakavyoanguka katika hukumu. Sura ya pili kaonekana kwamba hata ukipata sheria ya Mungu kaishi kwa matendo mazuri napo unaangukia katika hukumu, usijidanganye. Sura ya tatu inawaunganisha wote, inasema kwamba wote wametenda dhambi, ni wachafu, hakuna mzima, hakuna msafi, hakuna nini. Sura ya 4 anasema tunahesabiwa haki kwa jinsi ya kumwamini Yesu Kristo. Sura ya 5 anatuambia tukisha muamini Yesu Kristo na kuhesabiwa haki, tunapata nini? What do we get by believing in the Lord Jesus Christ? Tunampata nini katika kumwamini Yesu Kristo? Tunapata amani na Mungu, tunaondolewa, tunatoka katika ghadhabu. Na tumeona katika sura ya tatu, Yohana anasema ghadhabu ya Mungu inafanya nini? Yule mtu ghadhabu ya Mungu inamkalia. Na sehemu nyingine, na sehemu nyingine, na sehemu nyingine. Mungu atahukumu ulimwengu kwa watu wenye matendo mazuri na wasio na matendo mazuri. Hem, turudi nyuma tusome katika, ni vizuri ile eneo tusome katika Mathayo. Mathayo mlango ule wa 8 mstari ule wa tuanzie wa 10, mlango wa 8 mpaka kuanzia 10, Mathayo 8:10 na kuendelea, na anasema hivi. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambia sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Anakutana na mtu Mkananayo, yule jemedali.
Anamwamini Yesu sana. Anasema sijawahi kumuona Mwisraeli mwenye sheria, mwenye Biblia, mwenye mtu yoyote anayejifanya anaenda kanisani mwenye kumwamini Mungu kwa kiasi hiki. Na anaunganisha kule kumwamini na wokovu. Anasema hivi mstari wa 11. Nami nawaambia ya kwamba kwa vile kwa kuamini tu. Huyu mtu alikuwa na matendo machafu, hajawahi hata kuisoma sheria ya Mungu. Lakini amwamini Yesu. Tena amwamini katika vitu vya kawaida vya mwilini. Je, si zaidi na katika wokovu wenyewe. Lakini mstari wa 11 anasema nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje. Hawana wa ufalme ni wale ambao wana Biblia, wanasoma sheria za Mungu, wanafunga sana, wananawa, wanatawaza, wanaishi sheria, wanahukumu watu kwamba ni watenda mabaya wakati wao ni wema, wanasema mimi natoa fungu la 10 vizuri, sina tatizo, ninasali mara tano, lakini hajamweka Yesu Kristo katika roho yake. Anasema huyu atawatangulia, wengi watatoka mashariki na magharibi wataingia mbinguni, wataingia kwa imani tu, sio kwa matendo. Yesu Kristo atukuzwe. Anasema ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Unajua kwa nini? Mtu ulitegemea, umeishi miaka labda 70 ukiwa unafikiria unamtumikia Mungu. Unafunga kila mwaka siku 30. Kila mwaka unafunga, unahuli chakula. Unakula usiku tu. Kwa muda wa miaka labda 60 tangu uwe mtu mzima. Alafu unashtukia kwamba makahaba wanakutangulia kuingia. Lazima utasaga meno, utaona wivu. Haina tofauti na katika Mathayo 19 watu waliingia shambani tangia saa 2 asubuhi. Saa 1 actually. Wengine wakaingia saa 3, wengine wakaingia saa 6, wengine wakaingia saa 9, wengine wakaingia saa 11, saa 1 kabla ya kulipua kazi. Lakini Mungu akawalipa sawa. Wale wa kwanza pamoja walilinganishwa, walikasirika, waliona, waliumia. Japo wamelipwa sawa. Kwa sababu walitegemea watapata sana. Sasa anasema kinyume chake hawa waliokuwa wanamtumikia Mungu hawana Yesu, hawajamwamini Yesu Kristo, hawajawahi kulikiri jina la Yesu Kristo kwa kinywa na kuamini katika mioyo yao, alafu wanatupwa nje kwa matendo. Anasema watalia, wataumia sana. Naamini mimi niliyoko hapa, wewe ulioko hapa na wengine watakao tusikia, hatutalia kwa sababu hatutahesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Yesu Kristo atukuzwe. Lazima tuelewe vizuri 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 vizuri. Maisha haya hayana mzaha, hayana mchezo. Tutakuja kuona katika somo la pili, tutaanza na mstari wa kwanza kabisa unaosema katika Mathayo 16 mstari wa 26 anaposema, je, itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote, mambo yote kaenda vizuri na nini, alafu akatupwa nje? Akatupwa katika hukumu ya milele. Itakuwa imemsaidia nini? Itamsaidia mtu ni kitu gani kuonekana ni mwenye haki, anaenda kanisani lakini anaamini miungu, anaamini vitu, anajiamini yeye mwenyewe, anaamini vitu vingine, anamweka na Yesu Kristo. Na hao nao wataondoka. Huwezi kumwamini Yesu Kristo kuamini na vitu vingine pembeni. Haiwezekani. Yesu Kristo atukuzwe. Basi tulikuwa okay. Anasema kwa hiyo Yesu anaonyesha kwa mwanzoni pale kwamba huyu mtu anaonekana amehesabiwa haki, amesamehewa kwa kumwamini Yesu, wakati kuna Waisraeli wengi hawakumwamini lakini walikuwa wanaishi matendo ya sheria na watalia na kusaga meno. Haumo mimi wewe na mimi sitakuwemo, lakini dunia itakuwemo. Tuendelee. Tusome turudi katika Warumi mlango ule wa 5 tulipokuwa. Kwa sababu unajua unaposoma Biblia usisome pale pale. Nenda isome na lazima unaelewa. Hivi vitu vyote sio kusema kwamba nilikuwa nimeviandaa, hapana. Vingine sio kwamba nimevijua hapa, Roho Mtakatifu ananiletea, lakini vile Mungu hakupi kitu ambacho hukuitafuta. Niliyatafuta haya maandiko kabla. Niliyatafuta mwaka jana kwa mfano na mwaka juzi. Leo na yale. Tusome katika Warumi 5. Kama nilivyosema ni vigumu sana kuchunguza akili za Mungu, hazichunguziki, kweli ya Mungu haichunguziki. Tutagusa nje kidogo lakini kidogo tunachogusa kinatufaa. Hem, tusome katika Warumi 5. Kwa hiyo tunaona kwamba tukishahesabiwa haki sio tuwe na amani, hapana, tuna amani tayari. Hukumu ya Mungu haituangukii. Hem, tusome katika Warumi, tutakuwa tunarudi 5 ili kusudi tuelewe. Tusome Warumi 6:23. Biblia inasemaje?
Warumi 6:23 mstari ndio wa mwisho kabisa kwenye Warumi 6. Biblia inasema hivi, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo anasema karama anasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Karama anayotupa tumekirimiwa, tuna amani. Lakini ukiwa na dhambi hata moja, mshahara wake ni mauti. Na mauti inayoongelewa katika Biblia sehemu nyingi inapatikana katika Ufunuo 21 mstari wa 8, ni mauti ya pili, ni mauti ya roho, mauti ya mwili hata Yesu mwenyewe alikufa. Mauti ya mwili wote watakufa. Hata Ibrahimu alikufa na Daudi alikufa, lakini mauti mbaya inayosema ni mauti ya rohoni ambayo ni hukumu ya milele, kuungua milele na milele katika lile ziwa la moto. Na watu wengine wakianzia jehanamu wakamalizia kwenye ziwa la moto. Kwa sababu baada ya hukumu ya kiti cha hukumu cha Mungu Baba, maana kutakuwa na hukumu mbili tu hasema. Baada ya ile hukumu kwenye sura 21, amini kwenye sura 20 mstari wa 11, baada ya ile hukumu kutakusanywa yani roho za binadamu na miili yao popote vilipo vitakusanywa pamoja. Vitakusanywa pamoja vilivyokuwa kwenye bahari, vilivyokuwa vimeshatangulia na roho zilizokuwa kwenye jehanamu zinaunganishwa na ile miili, vyote vinaunganishwa na jehanamu nayo inabebwa iliyomo katika chini ya dunia, pale kwenye magma chini kabisa kwenye koa ya dunia. Vyote vitabebwa vinaenda vinatupa pamoja na shetani katika lile ziwa la moto. Nje kabisa ya dunia. Na Mungu wakati huo sasa anasema atatengeneza mbingu mpya na nchi mpya na mambo ya tazama ya kale yamepita. Huko tutafika huko nako. Ni kutamu sana. Ni kutamu kweli kweli. Tutajua. Yesu Kristo anasema yote niliyoyaona kwa Baba yangu nimewapasha, hakuna nilichowaficha. Kila kitu nimekuja, anasema kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewapasha habari yako. Sasa kwa lugha nyingine mambo mengi sana tunajua kwa sababu Yesu Kristo ameshakuja. Tusome turudi katika nitasoma baadhi ya mistari katika sura ya 5 kwa sababu ni mingi sana. Lakini kwa mfano kuna mahubiri fulani, naomba pia sio mengi hapa Tanzania. Kuna watu kwa mfano walio mahubiri yanatokana na mtu anaitwa John Calvin. Wanaitwa ma-Calvinist. Kuna baadhi ya imani zipo. Zipo hapa Tanzania bado nazisoma. Wanaamini katika mahubiri ya mtu anaitwa John Calvin. Kama wapo wanaoamini katika mahubiri ya mtu anaitwa Martin Luther wa Luteri. Kuna watu wanaamini katika mahubiri ya Ellen White wa Sabato. Sasa kuna wengine wanaamini au nitawagusa siku nyingine, sifichi. Lakini kuna wengine wanaamini katika mtu anaitwa John Calvin, wanaitwa Macalvinist. Kuna imani zipo Tanzania, nitakuja niko nazichambua. Sisi sio miongoni mwao. Wanaamini kwamba mtu aliyechaguliwa kwenda mbinguni ni yule aliyechaguliwa na Yesu. Kwa sababu wanatumia ile neno anasema kwamba sio ninyi mlionichagua, mimi ndio niliyewachagua. Ndicho, yani ni katika kujificha tu katika kweli, ni kama kumtafutia Mungu, yani ni kama kujitoa kosa kwamba kina motoni, mimi nimeenda motoni bana ni Mungu tu, ningekuwa mimi ningeenda mwenyewe. Hapana. Mstari wa 8 unaua hizo habari zote na sehemu nyingine Biblia yote. Biblia inasema, anasema mstari wa 8 kwa mfano anasema hivi. Hata tuanze na mstari wa 6 anasema kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Hajasema baadhi ya waovu, anasema waovu, anasema wote. Mtu mradi umekuwa mwovu anakufia. Anaenda mbele. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Huu mstari wa 7 umechanganywa vile vile. Yaani umenipa shida sana. Kwenye Biblia walivyoandika Kiswahili ni tofauti na Kiingereza. Bado nausoma. Lakini nilivyoelewa katika Biblia, unajua wote ni kusoma na kuelewa. Sio kusema kwamba labda ni super mtu umefunuliwa sana. Unasoma. Anasema, "Je, hamkupata kusoma?" Yesu anawashangaa watu. Anasema mngesoma mngeelewa haya maswali msingekuwa mnaniuliza. Wafarisayo nyie. Unajua kushika tu sheria afu hamjasoma neno la Mungu. Anasema imeandikwaje? Unaifafanuaje sheria? Lazima uielewe. Sasa huu mstari ngoja ni uache kidogo lakini nitakuja kuutoa. Lakini anachotaka kusema anasema kwamba ukiusoma kwa Kiswahili wamejitahidi kama kufanya ueleweke Kiswahili, lakini kwa King James ni mgumu na unatofautiana. Na tuseme kwa ufupi ni kwamba vitu viwili vilivyo tofauti haviwezi kuwa vyote viko sawa.
King James inakuwa sawa ama hii, lakini Mungu hawezi alitoa maneno mawili tofauti kwenye mstari mmoja. Akasema ukweli huu na huo ndo lazima mmoja ni uongo mwingine ni ukweli. Sasa haviko sawa. Lakini anachosema anasema hivi, anataka kuonyesha kwamba Yesu Kristo alifanya kitu ambacho sio, anasema mtu awe ni mwenye dhambi, asiwe mwenye dhambi, hakuna mtu ambaye yuko tayari kumfia mwenzake. Kila mtu anasema kila mtu anataka kuokoa nafsi yake. Lakini Yesu Kristo anasema yeye aliokoa ya wengine. Hakuhesabu maisha yake kuwa ya nini? Muhimu. Ndicho anataka kusema kwa ile mstari wa 7. Lakini turuke au kwa somo langu la msingi. Mstari wa 8 anasema lakini nao tumeueleza. Mstari wa 8 anasema hivi, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Anasema sio kwamba Kristo alikufa baada ya sisi kuwa tumekosea. Anasema Mungu alikuwa na mpango tangia mwanzo. Kwa hiyo hakuwa ameshachagua kwamba kuna wenye dhambi wachache na wenye, anasema wote yaani kabla tukiwa wenye dhambi. Kwa mfano Kristo alikufa mtoto kama huyu hana dhambi hapa alipo. Lakini akisha kuwa mkubwa akaanza kuwa mtenda dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yake zamani kabla. Ni yeye kuchagua tu kumpokea au la. Kwa sababu kama amekufa kwa wote, basi kinachobaki ni kupokea ile karama. Ni pale mtu anapoamua anasema nimempokea Kristo. Nimelikiri jina la Yesu Kristo. Na sio kusema kwamba sio awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ile nayo sio kweli. Ni kukiri kwamba Yesu Kristo ndiye mwana-kondoo wa Mungu, ndiyo mwenye haki anayekufunika wewe na madhambi yako, na wewe na mimi ni mwenye dhambi, tunaokolewa kwa kumwamini Yesu Kristo kama yeye ni Yesu Kristo Masihi wa Mungu. Sio kuwa Bwana. Yesu anasema sikuja kuwa Bwana, nimekuja kuwa mtumishi, sikuja kutumikiwa. Na ile ya kusema sijui inaitwa Lordship Salvation. Inafundishwa sana kwenye baadhi ya makanisa. Bwana wa Mwokozi wa maisha Bwana. Ile nayo sio sahihi. Ina ukweli nusu, ina uongo nusu. Na ukweli nusu na uongo nusu maana yake ni uongo kamili. Atukuzwe Kristo Yesu. Turudi, kwa hiyo tuende kwenye mistari ile ya naomba nijenge hoja ya msingi na tutakuwa tunakaribia kumaliza. Tuanzie mstari ule wa 12. Mstari wa 12. Warumi 5 anasema hivi. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya dhambi ilikuwepo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria. Walakini mauti inatawala ndani tangu Adamu mpaka Musa. Hapa anataka kuongelea habari ndefu kidogo. Anasema hivi, sheria ilikuja baadaye. Kwa sababu sheria alikuja alipewa Musa baadaye. Ndio ilikuja sheria waziwazi, Mungu akampa zile amri. Lakini kabla ya hapo kulikuwa kuna vizazi vingi akina Nuhu walishakuwa. Anasema hili ilikuwa ni sheria iliyokamilishwa tu kiuandishi, lakini Mungu alishatoa sheria kabla. Kwa mfano, sheria ya kutokuua ilikuwepo kabla sana. Na ndio sababu Kaini alipoua alihukumiwa. Wanasema msije mkasingizia kwamba sheria si imekuja baadaye. Hapana, anasema dhambi ilikuwepo kabla ya sheria vile vile. Lakini anachotaka kuongelea zaidi anasema watu wote kwa sababu watu tunatenda dhambi kwa sababu ni wanadamu. Nasema mimi bwana ni mwanadamu ndio sababu nitenda dhambi. Kwa sababu ya hali ya dhambi tuliyoirithi kutoka kwa mtu mmoja. Anasema kupitia kwa mtu mmoja watu wote tumechafuka. Yesu Kristo atukuzwe. Lakini ni uchaguzi wetu. Yesu anaitwa mwana wa Adamu, haitwi mwana wa Adamu. Ni mtenda dhambi, sio mtenda dhambi? Sio mtenda dhambi. Kwa hiyo sio kwa sababu Adamu alifanya dhambi tunahukumiwa. Unajua kuna makanisa mengine Wakatoliki wanafundishwa kuna dhambi ya asili, tunahesabiwa haki na ndio sababu tunabatiza watoto wadogo. Hapana. Mtu anakuja kutenda dhambi yeye mwenyewe. Mtu unazaliwa ukiwa na viashiria vya dhambi, ukiwa na vichocheo vya dhambi. Lakini mpaka utakapo lakini unakuwa huhukumiwi kwa dhambi ya Adam. Mtoto mdogo hahukumiwi kwa dhambi ya Adam. Lakini dhambi ya Adam imetugusa wote. Hapana. Adam alituambukiza hali ya kukosa. Ni sawa uchukue tuchukulie matunda gani ambayo yanaharibika ovyo. Nyanya kwa mfano.
Uchukue nyanya zilizooza, uzichanganye nyanya nzima. Ukitoa nyanya nzima, sio kusema kwamba imeoza, ni nzima tu. Lakini kwanza utachukuliwa zile nyanya zimeoza hata kama ni nzima. Yaani umepakwa hali ya uchafu. Umeambukizwa uchafu lakini sio mchafu wewe mwenyewe. Mpaka utakapooza mwenyewe, mpaka ile nyanya ioze ndio itaitwa imeozwa. Ukiitoa japo utakuwa unainyanyapaa, ukiitoa ukaiosha kwa damu ya Yesu Kristo kwa lugha nyingine, inakuwa safi, haina dhambi. Kwa hiyo ile kusema si dhambi ya Adamu, si dhambi ya asili ndo hapana, ile yote ni mafundisho ya uongo na yote yanapeleka watu kuzimu. Kwenye jehanamu ya moto. Iko wazi. Na lakini anasema kwa kuwa kwa jinsi tuliingizwa katika hali ya kukosa, yani tuliambukizwa hali ya uchafu. Anasema kwa sababu hiyo hiyo kwa mtu mmoja mwenye haki ambaye ni Yesu Kristo wote tunatakasika. Watu wengine wanasema hayo yani mimi matendo yangu machafu alafu kumwamini tu Yesu Kristo ndo nihesabiwe haki Bwana. Ndiyo. Uliambukizwa, niliambukizwa hali ya kukosa kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Vile vile si kitu cha ajabu nikiambukizwa utakatifu na haki kwa sababu ya mtu mwingine na sio Mungu mtu wa kawaida. Huyu ni Mungu katika mwili. Ana nguvu, yuko juu zaidi kuliko huyu wa kwanza. Huyu wa kwanza yuko chini amekukosesha wewe na mimi. Je, si zaidi sana huyu wa juu kukutakasa mimi na wewe? Watu wanakuambia sijui haiwezekani bwana mtu mmoja eti utakasike kwa sababu ya Yesu Kristo. Yaani mpaka mimi ndio mwenyewe nitende matendo mazuri. Anasema hapana. Kama tulikosa kwa jinsi ya mtu mmoja tukaambukizwa hali ya kukosa mtu mmoja, tunaambukizwa hali ya utakatifu na haki kwa sababu ya mtu mwingine mmoja. Anaitwa Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Mungu alivyokuwa upendo mkuu. Kuna mtu ambaye hajaelewa alisoma. Kwa mfano tukiishia hapa inatosha. Kwa leo tumeelewa, si ndio? Mimi mwenyewe nimeelewa. Unajua kuna walimu wengine anafundisha lakini somo halijui. Unamuona kabisa yule mbabaishaji. Kuna wahubiri wengine wanakuja mbabaishaji kabisa. Amekuja kukusanya sadaka na kuonyesha mavazi lakini hakuja kuhubiri. Wamejaa. Ni mfuto. Mimi mwenyewe nimeelewa. Sikiliza mstari wa 18 pale. Anasema tena kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu. Kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote wamehesabiwa haki yenye uzima. Watu waliohesabiwa haki ni wangapi? Ni wote. Hey, lakini anachomaanisha ni kwamba atakayekuwa tayari kuipokea ile haki ni uchaguzi wangu na wa kwako mimi wawili. Mstari wa 19 anasema hivi: kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Mtu mmoja amefanya kosa. Adam, kosa la Adam ni uasi. Dhambi ni uasi. Ni kuiasi sheria ya Mungu. Na wakati huo sheria ya Musa ilikuwa hajaja, ilikuwepo sheria ya Mungu. Anasema kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa kutii kwake mtu mmoja, kwa uzima wa Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema alikuwa mtii hata mauti ya msalabani. Akajinyenyekeza. Anasema mimi namtii baba yangu, ninyi mnanivunjia sheria yangu. Anasema kwa huu utii wa Yesu Kristo akakubali kufa msalabani, akaacha enzi na mamlaka. Anasema jinsi hiyo watu wote tunahesabiwa haki, watu wengi tulio tayari kumpokea. Atukuzwe Yesu Kristo. Atukuzwe Yesu. Kwa hiyo nadhani sura hii ya tano tumeimaliza kwa sehemu kubwa. Sura hii ya tano inatuonyesha kwamba tukishahesabiwa haki tuna kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kulikiri jina lake na kumwamini moyoni, tuna amani na Mungu. Sio kwamba tuwe na amani, tunakuwa na amani na Mungu na ghadhabu ya Mungu tunaiepuka. Lakini pia tunaona kwamba inajibu hoja ya watu wanaokataa, wanataka wao wenyewe ndio wajiokoe kwa matendo mazuri. Inakwambia hapana. Kwani wewe wakati ulichafuka ulichagua, ulizaliwa katika hali ya kukosa? Ulihusishwa kama ilikuwa ni nyanya safi ilihusishwa na nyanya chafu. Anasema je, kama ulichafuka wewe na mimi kwa mtu mmoja, kosa moja tu hili, tena sio kwa matendo mengi, ni kwa kosa hili moja tu.
Anasema je, si zaidi sana kwamba sasa tuna uwezo wa kutakaswa kwa sababu ya haki ya mtu mmoja, ya utii wa mtu mmoja ambaye ni Mungu Yesu Kristo. Amina. Kwa hiyo ni jambo rahisi. Mtu ambaye atataka kuhesabiwa haki kwa matendo yake ajihesabie mwenyewe. Na ndio tukaona sasa kwamba nianzia hapo kwamba sura ya 6 karibu yote inatuonyesha kwamba sasa pamoja na kwamba tumehesabiwa haki, pamoja na kwamba hatuingii katika hukumu, hatuna ghadhabu ya Mungu, lakini hatuna sababu ya kutenda dhambi, kwa sababu huwezi kuwa umeshaoshwa alafu ukataka kwenda kuchafuka ukijua kwa vile nitaoshwa tena nitaoshwa tena. Kweli utaoshwa tena, lakini Mungu sasa ndipo anaanza kuhukumu miili ya kuto kutenda ya watu wanaotenda dhambi kwa makusudi. Na ndio tulishasema na tunaona hata katika somo la pili tulishasema kwamba watu waliomwamini Mungu wanapotembea katika dhambi wanapigwa kweli kweli. Mapigo yao ni makubwa mno. Mapigo yao ni makubwa mno. Lakini mapigo ya mwilini, huyo mtu akifa anafanya nini? Anaenda mbinguni. Lakini mwili, kwa sababu kinachokosa ni nini? Ni mwili. Anasema tembeeni katika roho, msitimize matakwa, matendo na maonjo ya mwili. Kwa hiyo mwili ukikataa ukajifanya unatembea katika mwili, ukaingia katika uzina wa sharati, unapigwa ukimwi. Unahukumiwa. Lakini kale karoho tayari kana Yesu Kristo kanaenda, hata akifa mwenye ukimwi aliyemwamini Yesu Kristo anawahi mbinguni. Siku yote wakati huo hakuna cha kusubiri, sijui kuna wakati wa kusubiri sehemu fulani, sijui kuna paradiso, hapana. Hayo yote kufundisha ni mafundisho ya uongo. Paulo anasema mimi ninatamani niondoke niende nikakae na Kristo. Kristo hayuko paradiso, yuko mbinguni. Lakini pia ninatamani baki katika mwili niweze kuwafaa, niwape. Maana na mimi natamani Paulo angeendelea kuwepo mpaka leo. Angeshatuandikia, lakini alichoandika kinatosha. Mungu alipomchukua alimchukua akijua kwamba kazi yake, anasema nimeumaliza mwendo, imani nimeimaliza, sina kazi iliyobaki inayopungua. Kazi kwenu ninyi, nenda mkasome maneno ya Mungu mkaokolewe. Paulo hakuondoka kabla wakati. Tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa sura hii ya 5. Asante kwa kutukumbusha Mungu kwamba tukikuamini wewe kwa jina la Yesu Kristo, tukaamini katika mioyo yetu pekee, imani yote tukaweka kwako Mungu, na tukakiri kwa kinywa chetu, tunaokolewa na tunakuwa na amani na wewe, na ghadhabu yako Mungu, hukumu juu ya ulimwengu haita tuangukia. Tunakushukuru Mungu kwa kutupa kibali hicho, kutupa upendeleo huo. Tunaomba Mungu ukawaguse na watu wengi wengine wanaosikia masomo haya, wanaosikia mahubiri haya, wanaosoma neno lako, ili kusudi Mungu watu wote waweze kufikiria wokovu, ndio makusudi yako. Asante Baba kwamba utahusika nasi katika vipindi vinavyoendelea vyote. Kwa jina lako Mungu wa mbinguni tunakushukuru, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru na kupokea. Amen.